Na nikaambiwa nilale na hao wasichana, sitolala nao tena. Maana sijawahi kusema nilale na jini hata siku moja. Na ningejua ni jini hata usiku huo nisingesinzia kwa kweli.
Sasa baada ya kuwa sasa jamaa kavuruga utaratibu wa mtaalamu mwenyewe bibi hapo, na bibi akasema umeniambia hapo, sijui aliamua sasa kudili tu na wewe, akamwambia akashindwa.
Ikawa hivyo. Ndio.
Nini kilifuata baada ya pale?
Akamwambia yule kashashindwa. Baada ya hapo ikawa ni kwamba mimi saa akasema atanihudumia, na muda ulivyofika wa kunihudumia mimi akaniuliza, akanipa dawa sasa niende kuiweka kwenye maji ya kuogea Bibi, ili niogee yale maji, na nikachukua yale maji basi na nikaweka ile dawa alionipa, ilikuwa ni dawa ya unga unga, nikaiweka kwenye yale maji, nikaenda kuoga.
Bibi. Dawa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Hiyo dawa alikuwa anasema ni kwa ajili ya kunitakasa tu, yani mizimu ya pale nipokee vizuri yani. Ya basi nikawa nimeipokea ile dawa, nikaiweka kwenye yale maji, nikaogea. Nilivyoogea pale nikamaliza. Sasa yule rafiki yangu si nani, yani tayari ali nani wali yani alikuwa bado yuko kwenye adhabu sasa. Bibi alikuwa bado anamfikiria. Kwa hiyo mchana wa siku hiyo tulishinda tu hivi, na usiku tulikuwa naye, basi tulilala chumba kimoja na yule jamaa yangu.
Huyu jamaa yako?
Jamaa yangu tulilala naye chumba kimoja.
Ina maana hamkulala tena na watoto wa kike?
Wale watoto wa kike hawakuwepo tena. Tulipewa tu chumba chetu tukalala. Sasa wakati tunalala nadhani yani sikutembea na saa siku ile, lakini tulilala muda kidogo tu, ghafla ikaanza kutokea mizengo kitandani. Kwanza na nageuka hivi nakutana na bonge la nyoka.
Kitandani kwako?
Bonge la nyoka lipo kitandani. Linafura tu.
Kwa mnaliona nyie wewe na rafiki yako?
Rafiki yangu hayupo. Yani ile sehemu alipokuwa amelala rafiki yangu, yani ndio pamegeuka pamekuwa yani ndo sijui limemeza yani sikuwa naelewa kwa muda huo yani limemeza limefanyaje, yani sikuwa naelewa. Nikaona tu nyoka kubwa lipo hapo. Afu lina vichwa viwili huku na huku, yani mkia halina, yani upande wa kichwa kichwa, upande wa mkia kichwa. Basi nikatetemeka sana, nikaruka ghafla kitandani, karuka chini, nikakimbilia mlango, nafungua mlango haufunguki. Fungua mlango haufunguki. Kajiuliza sasa hapa nakimbilia wapi? Angalia hata kitu cha kujizuia nacho hamna, fimbo hamna, hiki hamna. Basi nikawa nimekata nia tu, yani nikatulia pale pale mlangoni. Kasimama nimeganda mlangoni. Basi yani kama linakuja lina sita, yani kama vile alinioni, lakini linaachama domo lina nani. Likaja sasa likanisogelea mimi sasa hapo. Baada ya muda kidogo likawa limenisogelea mimi. Likasimama hapo sasa, yani kama linataka kuning'ata hivi, lakini likatulia kidogo, likageuka, likaendelea, likarudi kule kule kitandani nilipokuwa nimelala. Likarudi na lenyewe likalala pale. Yani ikaendelea hivyo, ghafla ghafla tena nimekaa hapo, yani nilichoka kabisa, nikawa najikojolea kabisa hapo kwenye mlango yani nilivyokuja. Lakini lilikuja likanani tu kidogo likarudi kule kitandani. Ghafla akageuka akawa yani nikakuta tena kitandani mwangu kama rafiki yangu ndo kalala pale kitandani kwangu.
Ukamwona tena rafiki yako?
Yeah. Yaani angalia hata sielewi, yani ghafla yani kulikuja tena paka wawili yani usiku, yani muda huo huo, baada ya muda tu yani. Naangalia rafiki yangu yule bwana, yani huku nyuma kama yani kuanzia kiunoni kurudi huku kama mkia wa samaki yani. Samaki wale wakubwa kabisa yani unatupa tupa hivi yani. Kama samaki yule ambaye amevuliwa bado hajafa yani anatupa tupa mkia hivi yani. Afu wanaangalia huku juu tena juu ya dari kuna mapaka mawili yanakoroma tu yani. Anatoa milio fulani hivi kama ya binadamu. Lakini sio ya binadamu yani, analia milio fulani hivi hatari sana. Basi yani sikuweza siku hata kusinzia. Nilikaa hapo nimetulia. Yani sina pa kukimbilia.
Sina pa kwenda hivi na hivi, kwa sababu
Kwa nini usitoke nje, kukimbia nje?
mlango ulikuwa umefungwa, yaani mlango umefungwa haufunguki, na hata kila nikiupigiza yani haufunguki wala hata sio kung'oka ule mlango. Nilijaribu sana kwa nguvu zangu zote, lakini jambo hilo likawa limenishinda. Na bahati nzuri kwa kumekucha. Kwa kumekucha asubuhi yake ile kashangaa,
Kulikuchaje? Kulikucha kuna hivyo viumbe au uko wewe sasa hapo hapo mlangoni na rafiki yako yupo au hayupo?
yani wakati kuna kucha, kwa sababu nilitulia tu hapo hapo mlangoni. Basi kulivyokucha basi, yani kulivyokuwa kuna kucha basi akawa rafiki yangu yupo kitandani kalala, mimi ndo niko mlangoni nimekaa pale. Basi bibi akagonga mlango pale, yaani saa hiyo naona kitandani kweli yupo rafiki yangu kalala pale, naye kalala tu hana hata habari yani. Basi akagonga yule bibi, kashangaa mlango unafunguka, ukafunguka, tukatoka wote nje. Basi nikawa kile kitendo cha usiku kilinistaajabisha sana, nikawa namuelezea rafiki yangu. Rafiki yangu naye akawa ananielezea hivyo hivyo, mimi mwenyewe nilikuwa nakuona wewe, nilinyoka sijui upo mlangoni unafurukuta huku na huku. Mimi nikawa na garagara tu kitandani yani. Kitandani nikawa na garagara kweli kweli, natupa miguu juu nashindwa yani, kama tena kuna kitu, naye akawa ananiambia kama kuna kitu vile kimenishika yani, kimenikaba kwenye kifua yani. Yani siwezi kutoka eneo hilo, afu na wewe tena ndio hivyo nakuona nilinyoka yani, nikawa nasema du, hapa kama ni kufa na kufa tu yani. Yani akawa ananielezea hivi, basi nikasema du, hapa du, hapa yani, nikawa nasema bora sasa hata ingekuwa ni ile jana yake sasa nilala na yule msichana, ikawa ni yani tumelala tu usiku na kuwa na shida yoyote yani. Basi ikawa ndo asubuhi hivyo ametuita yule bibi. Alivyotuita yule bibi, basi kwa kuwa rafiki yangu alikuwa bado yuko kwenye kama yani ilikuwa ni adhabu kwa maana hiyo, kwa sababu baadhi ya masharti, sharti la kwanza kabisa ndio hilo lilikuwa la kulala na yule msichana, lakini alishindwa ni kuvumilia kulala naye bila kufanya naye tendo lolote la ndoa. Basi ikawa ni mimi ndo mhusika mkuu. Akasema basi nimekuita ili nikusikilize vizuri, ulikuwa unasemaje? Kamwambia mimi shida yangu ndo hiyo hapo, ambao ni utajiri. Nilikuwa na shida niwe tajiri, yani nilikuwa naomba kama itawezekana uweze kunifanyia dawa nipate utajiri, ima ni kwenye biashara au ni kwenye nini, niweze mambo yaweze kuninyokea, ni nipate utajiri ule wa ghafla ghafla. Akasema sawa basi, kuna masharti matatu ambao unatakiwa uchague. Yaani kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uchague. Kitu cha kwanza kabisa umtoe kafara mamako.
Wewe huyo?
Mimi. Yaani kafara nimtoe mamangu mzazi. Chaguo la pili nipate utajiri afu nije nijitoe mimi, afu mimi nije nitolewe kafara na wazimu baadaye. Baada ya kuchaguliwa miaka kadhaa ya kuishi.
Kafara atakutoa nani?
Yaani alisema kwamba kuna wazee wake ataangalia, ataomba niishi miaka kadhaa na utajiri wangu wa kutisha, afu anitoe kafara. Wanitoe kafara wazee. Na chaguo la tatu, nikija kuwa na watoto, watoto wangu wao wanakufa tu, yani wao ndo kama nawatoa kafara, yani mimi wafe tu, kila mtoto nikimzaa basi afariki. Basi nikakaa kufikiria, kaanza kufikiria kwanza hilo sharti la kwanza, mamangu mzazi ambaye ndo nimtoe kafara, na mamangu mzazi nikawa yani nilikuwa nampenda sana yani. Kasema siwezi kumtoa kafara mamangu mzazi. Basi nikaangalia nikawaza hilo nani chaguo la pili la kujitoa kafara mimi baada ya kutajirika kuishi miaka kadhaa ndo nijitoe kafara mimi. Kasema tena hapana, siwezi kujitoa kafara. Lakini nikaangalia chaguo la tatu ni kutoa watoto wangu kafara.
ambayo nitakuwa nimezaa. Sasa nikasema yani mimi nitakuwa ni mtu wa aina gani kama nikija nikiwatoa wanangu kafara itakuwa kuwaje?
Mm.
Watoto nitakuwa na ndoto ya kuwa na watoto wengi, alafu nianze kuwatoa kafara watoto wangu kweli?
Mm.
Hapana. Kasema hapana, haiwezekani, siwezi kufa bila kuacha, kuja kufa bila kuacha damu yangu duniani yani.
Mm.
Basi nikasema kwanza nilisikitika sana, nilitishika sana kwa sababu mwanzo wakati nakuja sio kwa lengo hilo.
Mm.
Maana mwanzo kabisa rafiki yangu aliniambia yule mganga hana cha kafara, hana cha nini,
Yaani hautafanya kitu kimoja hapo kati ya hivyo ulivyovitaja.
sitofanya kitu chochote cha kumwaga damu yani.
Mm.
Lakini baada ya hapo nafika kwa mganga tena nakuta ndo mambo yale yale ya kutoa watu kafara.
Mm. Mhm.
Basi nikawa kwenye dimbwi la mawazo, nawaza hapa nafanyaje.
Mm.
Na yani kwa nilivyokuwa najua waganga na kwa jinsi ninavyojua, yani hata niseme yani hata nikaogopa hata nikimwambia niondoke sasa mimi sitaki vyote, kasema lazima atanitoa kafara mimi.
Mm. Mm. Mm.
Basi chaguo langu nikasema bora hata niishi yani kuliko niondoke hapa afu kwa sababu si nishaoga maji yake yale jana yake, yani nilioga maji yake, kwa hiyo anaweza tu kunitoa kafara mimi.
Mm.
Bora kama ni kunipa huo utajiri anipe, afu baadaye aje nitoe kafara.
Mm.
Nikamwambia basi chaguo langu mimi mwenyewe, kama wazee watakuwa tayari, yani wanipe sasa miaka mingi mingi, nitajitoa kafara mimi, lakini yani nije nitolewe kafara mimi, lakini kikubwa ni starehe maisha hapa duniani kwa miaka mingi mingi, miaka mingi, yani nijitoe mimi kwa miaka hapo mbeleni.
Mm. Miaka mingi ukajitoa mwenyewe. Mhm.
Nikawa nawaza labda itakuwa hata ni uzeeni huko, kasema hilo halina shida kwa sababu si baadaye kabisa.
Mm. Mm.
Lakini mwanzo kabisa wakati ananiambia, akaniambia kama ni mama yako kumtoa kafara tunamtoa leo leo.
Mm. Mhm.
Kasema da, hiyo hapana.
Mm.
Basi nikafikiria kama ni mimi afu ikawa miaka ya mbeleni sana haina shida.
Mm.
Basi nikasema sawa, mimi ndo nije nitolewe kafara.
Mhm.
Basi akaniambia sawa, kanunue nafaka yoyote ile ambayo kuku anaweza kuila.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikamwambia sawa.
Mm.
Nikatoka nikaenda kwenye duka la nafaka nikanunua mahindi.
Mm. Mm.
Nilinunua mahindi debe mbili.
Mm.
Siku hiyo nilinunua mahindi debe mbili, kama debe mbili.
Mm.
Kampelekea pale yule mganga debe mbili.
Ulinunua mahindi debe mbili. Alikwambia ununue. Hapo alikuwa ashakwambia ni nini kitafanyika?
Aliniambia ni kwa ajili ya yani aliniambia nunua hayo mahindi kwa ajili ya kuku wale.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kwa jinsi nilivyokuwa nafikiria mimi nikasema
Mm.
hilo kumbe ndo sharti dogo tu hivyo, ngoja nikanunua hayo mahindi.
Mm.
Na kwa hiyo kuwa nilikuwa kama namnyenyekea yule mganga, nikasema ngoja nitamnunulia mahindi debe mbili kuku wake wale washibe.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Lakini alivyofika
Mm.
akasema ngoja tuyamwage yote kwa pamoja. Nikashangaa na mwaga yote kwa pamoja.
Mm.
Akaniambia haya mahindi ni kwa ajili ya kuku na ni mmoja tu atakuja atadonoa haya mahindi.
Mm. Mm. Mhm.
Akishadonoa, kadri tutahesabu hapa, kadri idadi ambayo atadonoa mahindi hayo ndio idadi ya miaka yako ya kuishi hapa duniani.
Mm. Mhm. Mhm.
Kashangaa sana, kasema haya sawa. Basi akayamwaga yale mahindi, kaniambia basi mzee wake huyo ambao ndo yani ataongea na wazee wake sasa, ambao ndo atanipangia mimi miaka ya kuishi.
Mm. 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 Mm.
Na akawa amesema basi ngoja anakuja, ngoja amwite kuku aje.
Mm. Mhm.
Akaja huyo kuku.
Mm.
Sasa huyo kuku kilichonishangaza zaidi, yani anatembea kama anatembea hewani hewani, miguu haionekani na inaonekana kuanzia kwenye manyoya tu pale ya nani ya miguu ya kuku pale kwenda juu, na kimo ni kile kile cha kuku ambacho anakuaga, lakini miguu haionekani kabisa.
Mm. Mm. Yaani miguu haionekani. Mm.
Na yani kwenye kichwa huwezi shangaa, huwezi amini ndugu. Kichwa kwenye kichwa ana sikio, yani ni sikio kama la kuku, la kuku vile vile yani, lakini ni kubwa kuliko kichwa chake.
Mm.
Yani sikio ni kubwa kuliko kichwa.
Sikio ni kubwa zaidi. Mm.
Sikuamini siku ile nilivyoshuhudia.
Mm.
Sikio kubwa kuliko kichwa, afu ni kuku fulani, kuku baya, yani kuku baya wale ambao yani kuku haeleweki.
Kuku baya ni kuku vipi? Yaani vipi?
Kuku baya ni kuku ambao ana manyoya, yani yako rafurafu, amenyonyoka nyonyoka manyoya.
Mm.
Ndio kuku aina hiyo saa.
Mm.
Na alivyokuwa anakuja, yani kuku fulani alikuwa kama anakodoa kodoa hivi macho, yani anakodoa pembeni, anakodoa huku, yani hajatulia, kama ana mawenge mawenge hivi yani.
Mm.
Kama ananiangalia anasikitika hivi yani. Kasikitika sana. Muda huo nimekaa naogopa hapo.
Hapo umesema kama anasikitika. Ulijua anasikitika au ulivyomuona unajaribu kumtafsiri namna ulivyomuona?
Yani kama najaribu kumtafsiri kama anatingisha tingisha kichwa hivi, yani kama ananiangalia mimi, kama sio mimi vile ananiangalia, anatingisha tingisha kichwa.
Mm. Mm.
Basi nikasema sawa, ngoja tuangalie atadonoa mahindi mangapi.
Mm. Mhm.
Basi akaanza kudonoa.
Mm.
Akadonoa la kwanza, akadonoa la pili, akasimama kidogo, akawa kama ananiangalia tena, akawa kama anatingisha tingisha kichwa hivi.
Mm.
Akasema hivi ndo vipi tena?
Mm.
Akadonoa tena mengine mawili.
Mm.
Akasa yule kuku akawa kama ameshiba, yani akawa anaondoka.
Mm. Ina maana hapo kala manne.
Kala jumla manne.
Ya kwanza mawili na ya pili mawili.
Na nakumbuka yule mganga alishaniambia kwamba idadi ambayo huyu kuku atadonoa mahindi ndio idadi ya miaka yangu ya kuishi.
Mhm.
Kwa akawa amedonoa manne na akawa anaondoka hivyo.
Kwa mpaka hapo ukajua wewe miaka ni 4.
Basi hapo nikawa nasikitika sana na nikawa nawaza, nikawa namuomba Mungu tu saa, Mungu basi ataongezee ongezee basi, unajua yani kama atakula mengi vile.
Mm. Mm.
Basi kweli yule kuku kufika mbali akawa amerudi tena.
Akarudi kuku.
Akarudi pale pale kwenye mahindi.
Mm.
Akadonoa mengine mawili.
Mm.
Akawa ametulia kidogo anasikilizia.
Mm.
Akaongeza saa mara pili yake sana, ongeza baada ya hiyo kurudi saa. Akaongeza mengine matatu.
Mm.
Alivyoongeza mengine matatu, akawa kama kuna kitu kimemkwama kooni hivi yani.
Mm.
Yaani kama kitu kimemkwama yani, anatingisha tingisha shingo hivi yani.
Mm.
Ghafla akayatema mahindi mawili pale.
Akatapika.
Yaani akawa ametapika mahindi mawili.
Mm.
Akasema ndo nini tena hiki?
Mm.
Kwa alivyotapika yale mawili akawa ameondoka kabisa.
Akamondoka.
Akawa ameondoka ghafla tu, yani akawa amepotea.
Hakurudi.
Basi yule mganga akaniambia, sasa nilikwambia mwanzo kuna mzee wangu, kuna wazee ndo atakuja kupangia miaka ya kuishi.
Mm.
Kwa hiyo ndo huyu alishakuja.
Mm.
Na kwanza hongera sana.
Mm.
Utajiri ushaupata.
Mhm.
Utajiri ushaupata na miaka yako ya kuishi ndio hii ambayo idadi ya punje zilizodonolewa na kuku ya ambao tumehesabu kwa pamoja ni ngapi?
Mm. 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 Mm.
Ni 7.
Mhm.
Kwa kaniambia ndo miaka yako hiyo ya kuishi wewe hapa duniani.